Kwa kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo wazee wa Gaza wanavyoendelea kumshangaza Myahudi kwa uwezo kijeshi walionao, lakini kwa vifaa walivyo navyo, au yani inamaanisha silaha walizonazo, lakini pia vile vile silaha walizonazo mpaka wewe mwenyewe unashangaa, kwa sababu ni silaha ambazo ni zinatumia gharama ndogo, lakini zenye ufanisi mkubwa sana katika uwanja wa vita. Kwa ndio maana Myahudi ameendelea kushangaa kila kunapoitwa leo, hata usiku wa kuamkia leo, tangu jana ile mpaka leo, kuna taarifa zinasema kuwa jeshi la Israel limelipua mahali ambapo panaaminika palikuwa ni kambi za nani? Kambi za wazee wa Gaza. Lakini silaha walizozikuta huko wao wenyewe wameshangaa na wanajua kumbe wanapigana na jeshi kamili na hawapigani na kikundi cha wahuni kama wao wenyewe walivyokuwa wameongea mwanzo. Na kama jinsi ambavyo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alivyokuwa ameongea mwanzo, alivyokuwa ameitangaza hii operation, alikuwa ametangaza operation hii kuwa itachukua muda mfupi tu, walikadiria ndani ya wiki moja, wiki mbili, ikienda sana basi itachukua mwezi mzima. Lakini tumeona leo hii ni siku ya 105 tangu vita vimeanza, maana yake ni miezi mitatu na siku kama 10 na hivi tangu vita kuanza kwa vita pale Gaza, ambapo sasa katika kile ambacho Wayahudi walisema wanaenda kulifutilia mbali ili kundi la wazee wa Gaza wakiamini kuwa ni kundi la wahuni. Lakini matokeo yake ni kuwa wazee wa Gaza wamewaonyesha Wayahudi kuwa hili sio kundi la wahuni au sio kundi la majambazi kama walivyokuwa wanaongea. Na hata kama wao wanaona ni majambazi, basi ni majambazi waliojipanga katika kuhakikisha kuwa wanamnyoosha Myahudi sio kidogo. Kwa hiyo tukiongea hivi kuna watu wengine wanakasirika, tukiongea hivi kuna watu wengine wanasema kwa nini mnaongea vibaya. Ukumbuke sisi hapa kwenye Ukuu wa Mwafrika, kazi yetu sisi ni kuchambua, ni kukupa taarifa, ni kukuletea maarifa, ni kukuletea ili uweze kujua dunia inaenda kwa namna gani au inaishi kwa namna gani. Kwa hiyo jeshi la IDF limegundua pia kuwa wazee wa Gaza wana vifaru. Jeshi la IDF limegundua pia wazee wa Gaza wana vifaru. Sio tu vifaru, lakini nimekuwa nikikuambia hapa siku zote ile silaha ambayo wanaita Al-Yasini -105, ambayo hiyo wameidevelop kutokea kwenye ule umoja wa Kisoviet, kwa sababu ilikuwa ni kombora dogo ambalo kazi yake ilikuwa ni kulipua magari ya kijeshi. Sasa wao wamelidevelop ili kombora, sio kulipua magari ya kijeshi, ni kulipua sasa vifaru ambavyo vinatumia gharama kubwa sana kwenye kuvitengeneza, vifaru vya Wayahudi au vifaru vya jeshi la IDF. Kwa hiyo ndizo habari ambazo zinaendelea hapo Mashariki ya Kati. Na sasa hivi tangu mwanzo wakati Wayahudi wanaenda kuivamia Gaza, na katika kile walichokiita ni kuwafutilia mbali hawa wazee wa Gaza, lakini matokeo yake badala ya kuwafutilia mbali wazee wa Gaza imekuwa ni kufanya mauaji, kwa sababu sasa hivi mpaka tunavyoongea hivi watu 25,700 tayari wameshauawa pale Gaza, wakiwemo watoto 10,000. Watoto hawa waliouawa pale Gaza ni 10,000. Kwa ni watu 25,700, lakini ndani ya hiyo idadi ya watu hao kuna watoto 10,000, kwa sababu lengo la Myahudi ni kutaka kuifutilia mbali Gaza, ni kutaka kuwafutilia mbali wa Palestina. Na ndio maana mnaona juzi hapa Benjamin Netanyahu amepiga chini ile inaitwa two state solution. Two state solution ya kuwa na mataifa mawili yenye kujitegemea. Yeye amesema wanataka wawe na taifa moja tu, yani hilo la Israeli. Alafu hilo taifa ndilo litakaloangalia usalama wa hiyo kanda yote hiyo, ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo. Lakini mwanzo wakati wanaenda pale kutaka kuvamia, mnakumbuka vizuri sana kuwa Netanyahu alitangaza operation hii yani itachukua muda mfupi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunagundua kuwa NETANYAHU anaendelea kubadilisha sauti yake na sauti yake anaendelea kuiweka chini zaidi, sio kama alivyokuwa anaongea na nguvu mwanzo. Alivyokuwa anasema hii tutaenda kuwapiga haraka haraka na tutaenda kuwaua haraka haraka, na mnakumbuka kauli yake alisema kila mwili wa mwanachama wa Hamas utapatikana ukiwa ni maiti. Lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona toni inaendelea kubadilika polepole, sio tena ile aliyokuwa anaongea mwanzo. Sasa hivi amebadilika, anasema kuwa hii operation itahitaji miezi mingi zaidi. Ukumbuke hizi ni siku 105 baada ya kuanza nini? Kuanza huo uvamizi wa Israeli. Tunakumbuka ndio kuwa haya yote yamekuja baada ya kuwa hawa wazee wa Gaza walifanya operation moja ambayo waliipa jina la mafuriko ya Al-Aqsa kule Ashkelon huko Israel, na baada ya kuua watu kama 1200 hivi na kuondoka na mateka kama 240 hivi. Na sasa unaona matumaini, kwa sababu operation hii kwanza ilikuwa mojawapo, yani lengo mojawapo la Wayahudi ni kuokoa wale mateka ambao walikuwa wametekwa na wazee wa Gaza. Sasa hili linaonekana linafifia, yani hili lengo limeshindwa. Kwa malengo ya Myahudi pale Gaza hayajatimia bado, kwa sababu hawa mateka hajawaokoa. Na mnakumbuka baada ya vita kuanza, tukaenda nafikiri kama siku 6 hivi za vita, tangu ile Oktoba 7 mwezi wa ile mwaka jana 2023, tarehe 7 mwezi wa 10 2023. Mnakumbuka baada ya siku 6 za vita Israeli wakakaa mezani na hawa wazee wa Gaza kubadilishana wa nini mateka. Ingawa sasa wakiwa wale hawa wa Palestina walioko upande wa Israeli waliotekwa kule wanawaita wafungwa, lakini eti hawa waliotekwa upande wa nini wa Gaza wao wanawaita hawa ni mateka. Kwa hiyo ndivyo namna inavyokuwa, kwa sababu hawa askari wa IDF wanaoingia kwenda kupigana kule Gaza wanaitwa askari soldiers, lakini hawa wa nini wazee wa Gaza askari wao wanawaita kule ni magaidi. Kwa hiyo unaona tofauti iliyoko, kwa sababu mtu mwenye vyombo vya habari na mtu mwenye nguvu anaweza akakuita jina lolote lile na hauna cha kumfanya, ndio maana yake. Kwa hiyo tukaona baada ya siku 6 tu za mapigano kule huko Gaza wakaingia kukaa mezani kubadilishana mateka. Sasa tukashangaa, huyu ndo aliyesema kuwa sitaki mazungumzo kabisa na nani na hawa wazee wa Gaza. Sasa imekuwaje leo wanakaa chini na kubadilishana nini mateka? Kwa hiyo unakuja kugundua kuwa wao wenyewe wanajua kabisa kuwa hawa wazee wa Gaza sio watu wa kuchezea. Sasa ndio maana leo hii utawala huu wa NETANYAHU unasema hivi vita vitachukua muda zaidi, miezi zaidi. Kumbuka hapa tuko kwenye mwezi wa 4, lakini bado wanatangaza huku mbele hivi vita vitachukua miezi mingi zaidi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wamegundua ubora wa wazee wa Gaza. Na wakati huo huo unakumbuka serikali ya Marekani ilisema kuwa ni ngumu sana kwa Israeli mahali ilipo kulifutilia mbali ili kundi la wazee wa Gaza. Hii ni serikali ya Marekani. Na mimi nikawa naongea hapa nikasema mkubwa anapoongea lazima asikilizwe, kwa sababu Marekani ni mtu mwenye uzoefu, kapigana vita vingi, kavamia nchi nyingi, kapigana na makundi mengi. Kwa hiyo lazima Marekani aweze kusikilizwa kwa sababu huyu ni mkubwa kwenye uwanja wa vita, huyu ni mzee, yani ni mtu mwenye experience, ni mzoefu. Nafikiri mnanielewa nikiongea hivyo. Marekani ni mzoefu wa vita, kwa sababu Marekani amepigana vita vingi na vita vya kila aina. Vingine alishinda, vingine alipigwa, aibu ikawa kwake, lakini ana uzoefu. Kwa hiyo Marekani anapoongea kuwa ili linatakiwa likae hivi, au anapoongea kuwa Israeli hawezi kuwashinda hawa wazee wa Gaza, mkumbuke kuwa Marekani anamaanisha, kwa sababu ni mzoefu wa vita, huyu ni mzee. Kwa hiyo ndio maana nikasema hapa kuwa hawa Wayahudi wanatakiwa wamsikilize Marekani. Sasa hawataki kumsikiliza, wao wanaendelea na vita. Sasa kauli ya NETANYAHU imebadilika, inasema kuwa hivi vita vitahitaji muda zaidi, vitahitaji miezi mingi zaidi. Na ili ujue kuwa hawa wazee wa Gaza sio watu wa kuchezea chezea, imefika mpaka sasa hivi NATO imebidi waingilie kati kumsaidia Myahudi, taifa ambalo mnasema ni taifa lenye nguvu, lakini imebidi NATO waingilie katikati kumsaidia Myahudi. Kama huyu Myahudi ana nguvu, kwa nini anataka kusaidiwa na NATO? Ndio Sikia kauli ya aliyekuwa waziri mkuu wa Israel anaitwa Ehud Barak, ambaye yeye aliwahi kuwa waziri mkuu kutoka mwaka 1999 mpaka 2001. Amesema unahitajika uitishwe uchaguzi wa haraka haraka ili kuweza kumuondoa Netanyahu na chama chake cha Likud ili kuepusha mauaji yanayoendelea pale Gaza na kuepusha pia mauaji upande wa vijana wa Kiyahudi IDF, kwa sababu na wao wanakufa sana kule, pamoja na kuwa raia wanakufa wengi kule Gaza, lakini pia na wao wanakufa sana. Kwa hatuchambui vita kushabikia upande fulani, no, tuko hapa kuchambua hivi vita kwa ajili ya kuionyesha dunia kuwa maonezi haya yanatakiwa yafike mwisho. Maonezi haya au jinai hizi za mauaji haya ya jinai ambayo Israeli anayafanya pale Gaza yanatakiwa yafike mwisho. Ndio maana tunaongea hivyo, kwa sababu maisha ya Wapalestina yako kwenye hatihati. Maisha ya Wapalestina hayaeleweki. Kwa hiyo ndio namna hivyo. Kwa hiyo hawa wazee wa Gaza ni kundi bora sana ambalo linawakuna kichwa wa Marekani nani, lakini mpaka Marekani mtu mkubwa amesema kuwaondoa au kuwafutilia mbali wazee wa Gaza ni jambo ambalo haliwezekani tena. Huyu ni Marekani ameongea. Myahudi alitakiwa asikilize, kwa sababu Marekani ana zaidi ya miaka 300 taifa hili la Marekani. Myahudi ana miaka 75 tu hapo kuelekea 76. Kwa hiyo manake Marekani ni mzoefu, kwa sababu huyu ni mkubwa, walitakiwa wamsikilize. Kwa hiyo vita vinaendelea bado na bado wanaendelea kupigana. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Nawashukuru sana ndugu zanguni.